Wimbo pale tunapata kupokea, unasema katika Mungu hakuna chochote ambacho utakipata hivi hivi. Anasema yote sio bure. Unapoingia pale ndani, yale mambo unapata kupokea katika Bwana yanakuwa ni mambo mazuri, nakwambia. Na kando na yote tunashukuru kwa sababu ni wimbo unapata kupokea katika kipindi cha Live. Hivi tunakwambia unapochukua nafasi ya kujumuika katika kipindi cha Live hautoki bure bure. Unatoka kama umebadilika. Wewe binafsi, katika familia, katika jamii unapata kubarikiwa, unapata kuelimika. Yote yanafanyika hapa katika kipindi cha Live. Unapata kucheka, kwa hivyo tunapata kufurahia unapochukua nafasi ya kujumuika nasi hapa katika kipindi cha Live asubuhi ya leo. Mambo si mabaya, tunaendelea kufurahia, tunatumai tu hata nawe popote ambapo unatazama kipindi basi unaendelea kujienjoy na kufurahia na yale yote ambayo tunakuandalia, na vile vile mziki wa gospel music ambao tunapata kukuchezea kwa wakati kama huu. Basi na kukumbusha tu, na ninafurahia kwa wale wote wanachukua nafasi ya kuweza kuchangia swali ambalo nauliza ni kwa nini wanaume wengi katika ndoa huwa hawapendi kutembea nyumbani kwa bibi zao. Ni kwa nini wanaume wengi katika ndoa unapata hawapendi kutembea nyumbani kwa bibi zao? Ndio swali ambalo ninaangazia katika kipindi siku kama hii ya leo, na ndio swali basi ambalo ninakaribisha maoni yako pale nyumbani. Changia katika kurasa langu la Facebook, inakuwa ni QTV Kenya, katika SMS 20505. Unaweza ukanitumia SMS katika 20505, na vile vile utanipata katika Twitter @QTV_Kenya. Ukipendezwa unaweza zungumza nami live hapa katika studio katika nambari yangu ya simu inakuwa ni 0722 200776. Swali nauliza, je, ni kwa nini wanaume wengi katika ndoa huwa hawapendi kutembea nyumbani kwa bibi zao? Ndio swali ambalo naangazia, na sio nimepata kujua, in fact by the way, sio wale ambao wako katika ndoa peke yake, hata wale ambao wako katika kuchumbiana. Kuna wale sister anamwambia nikupeleke nyumbani nikuintroduce sasa, I think it is time I take you home nikujulishe kwa wazazi wangu. Unaona mwanaume anaanza kusema I think we are taking this too fast. This relationship ninaona sasa ni kama tunaanza kuikimbiza. Yani anaingia katika kuepuka hivi hivi, hataki kusikia story ya kufika nyumbani kwa wazazi wa msichana. Sijui ni kwa nini. Phoebe na Kesa anasema they fear maybe huwa wanapiga wake wao. Kwa hivyo wanajua wakifika nyumbani kwa wazazi wa bibi wataulizwa maswali. Ehe. Katika Methali anasema elimu na bahari zote hazina mwisho. Victor Obare Kosgei anasema elimu haina ukuta. Eunice Kale anasema elimu haina tamati. Ayub Apeke wa Mrembo anasema anko, katika ndoa kuelewana, mapenzi na heshima ndio muhimu sana. Mnapokosana ndani ya nyumba, nyinyi wawili utapata moja wenu anapigia wazazi simu na anaanza kuwaambia vile mumekosana na mambo kama yale katika boma yenu, vile inasababisha wazazi wanachukia moja wenu. Kwa hivyo unapata mara nyingi wanaume hawataki kuenda kwa bibi zao kwa sababu walishtakiwa. Sumaili Mesarieki anasema wanaopiga simu kukutishia eti upeleke mahari kiasi fulani na hauna, hautaenda kutembea huko. Unapopigia simu unaambiwa upeleke 200,000 na wewe ulikuwa umepanga utapeleka ka 50,000. Hautawahi kanyanga huko. By the way, hiyo story inaishianga hapo. Haukanyangi huko tena. Na ninaona wengi wanaendelea kuchangia. Nitakuwa naangazia maoni yako tunapoendelea na kipindi, lakini mshauri wetu wa siku ya leo amepata kufika katika studio tu. Tuingie katika mazungumzo tusikie atatueleza nini kuambatana na swali letu la leo. Mr. Mamati, karibu tena sana katika kipindi.
Mambo vipi? Nashukuru sana.
Ya siku nyingi.
Tunaendelea vizuri.
Mungu amekuwa mwema.
Kristo amekuwa mwema kabisa.
Amen, amen. Nimefurahi kusikia vile.
Asante.
Tuingie katika mazungumzo. Kwa nini unapata wanaume wengi katika karne hii akiambiwa tu na bibi yake, sweetie, si hii weekend tuende tukatembee nyumbani,
Mm. Ndio. Mm.
sababu zinakuwa zimefuatana hivi, sababu hataki kusikia na kanyanga kule.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwako wewe, yale mambo umepata kujisikilia, kwa nini wanaume siku hizi hawataki kutembea nyumbani kwa bibi zao?
Jambo la kwanza ni kwamba unajua wakati mtu anapooa mke wake basi anakuwa jamii ya kwanza ni yake na sasa jamii ya pili ni ile ya mke wake.
Ndio.
Na tofauti kati ya hizi jamii mbili ni kwamba kwenu hata unaweza toa nguo utembee uchi ni kwenu. Lakini wewe mwanaume ukiwa kwenu.
Wewe kama mwanaume. Ehe.
Lakini inapofika kwenda kwa mke wako, jambo la kwanza ni jamii ya heshima. Kwa hivyo heshima lazima uwe nayo.
Ehe.
Tunaposema kuhusu heshima ni kwamba unajua kwenu unaweza enda ukikimbia kila mtu high five, unasema gota.
Gota
Sasa huwezi fika kwa kina mke wako uanze kusema ma high five magota, huwezi fanyia hizo huko. Jambo lingine ni kwamba ukifika kwa mke wako unajua kwamba haukui na uhuru wa kuweza kusema kila kitu.
Ndio.
Unajua kwenu unaweza ongea chochote kile.
Yaani uko limited.
Kwa mke wako uko limited kiwango kwamba maneno yale unaongea unapima.
Ehe. Ehe.
Hauwezi anza kwenda huko waambie mama yako, mama mkwe, kwa nini kitanda hamkuweka upande huu?
Ehe.
Mngeweka hivi.
Eh.
Hapana, hiyo ni ya kwenu.
Mbona muna ka TV kadogo?
Mbona mna kativi kadogo? Hauwezi anza kusema mbona hii jikoni mkachukua meko mkaweka upande huu.
Ehe.
Sasa ukifika kwa kina mke wako, you are limited kiasi kwamba hauna uhuru vile.
Ehe. Mhm. Ehe.
Jambo la tatu ni kwamba kwa mke wako ni gharama.
Ehe.
Hauwezi tu kuondoka na slippers vile unaenda.
Ah,
Lazima ujue kwamba hata kama ni nguo, mke wako atakwambia huwezi kuja na haka ka t-shirt kwetu. Lazima ujipange ukuje vizuri. Kwetu ni kukuja unakuja.
ukae kama mtu wa heshima yani.
Na ukae kama mtu wa heshima.
Ehe.
Na kiatu hii, kiatu yako inaenda ikirusha mawe chini, huwezi kuja na hii kwetu. Sasa unaona kwamba kwenda kwa mke wako lazima iwe ni kiwango cha gharama kiasi.
Ehe.
Na unakuta kwamba unapoenda huko kwa sababu ya matarajio, the expectations, watasema mume wa Njeri alikuja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama mume wa Nekesa alikuja, lazima watu wote wanakuja.
Mhm.
Utaona shosho anakuja, nilisikia mume wa Nekesa alikuja.
Ako huko.
Mume wa Njeri ndiye amekuja, nilisikia amekuja.
Ako huko. Eh.
Sasa wanapokuja si salamu za mkono, lazima waseme nitajuaje ulikuja.
Eh. Hapana. Eh.
Sasa lazima watu wajue kwamba ulikuja. Na pia ukienda kule unajua pia menu ya kule ina change.
Ehe.
Sasa lazima watakushughulikia hapa na pale, wakimbie, na hauwezi kuwaacha mkono mtupu.
Ndio.
Kwa hivyo ndo sababu utakuta mwanaume anasema ngoja nijipange.
Mhm.
Anataka ajipange kidogo ndo aende.
Mhm. Mhm.
Tena lazima baba mkwe anauliza anakuja nini.
Mm. Mm.
Unaona, si kwenda tu ile kuamkia tu asubuhi umefika, dadi, mmeamka nimekuja.
Eh. Ati mumeamua tu. Eh.
Lazima waulize, alisema anakuja, anakuja nini?
Eh.
Hilo swala lazima liwepo.
Ni nini? Ehe.
Na utakuta labda mzee ataenda kuchukua idhaa akasema, kijana wangu amesema anakuja.
Eh.
Kwa hivyo si rahisi yale mambo ya kusema tu utaingia utembee utoke, uingie utembee utoke. Hapana, lazima uwe na mpangilio.
Ehe.
Kwa hivyo unapofanya hivyo, kwa sababu ni jamii ya heshima, kuna mambo ambayo lazima yaende katika utaratibu.
Ehe. Umepata kugusia maoni pale na ukasema mwanaume anapoenda kutembea kwa kina bibi yake, nyumbani kwa kina bibi, anakuwa ako limited.
Naam. Naam.
Sio vile ako huru kama kwake, nyumbani kwake.
Kabisa kiasi. Si kama uhuru kama ako kwake. Kwa nini?
Kwa nini mwanaume anafika mahali basi ile kukua limited inakuwa ni tatizo kwake? Mbona mwanaume atajihisi mimi nikienda pale lazima nikae nikiwa hivi, siwezi nikaongea tu hivi. Yaani hiyo kufeel limited inamfanya anaogopa kwenda.
Unajua mambo hayo yote kwa sababu ya hiyo lazima, kwa sababu kwa wakwe zako neno unaongea lazima uchunge mdomo unapofika huko, kwa sababu utafanya kitu kama mzaha, lakini watalichukua kijana wetu alisema.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano hauwezi enda huko waambie mama, mama kwani maziwa mnanunua?
Mhm.
Ng'ombe nitaleta. Huwa ushasema utaleta ng'ombe. Hilo neno linachukuliwa hivyo. Mtoto wetu alisema atatununulia ng'ombe wa maziwa, lishachukuliwa neno lako.
Uko sasa hiyo ni deni.
Neno lako sasa hilo ni deni umeweka pale. Ukienda huko uulize, mama hii nyumba inahitaji tubomoe hii nyumba tuanze kujenga ingine, ni deni ushaweka. Kwa hivyo unahitaji unapoenda huko kwamba ujipime, ujue maneno gani unachomoa, huchomoi maneno hivi hivi.
Umejipima.
Na ndiposa utakuta hata wakati wa kwenda kulipa mahari huwa hawaachii kijana kuongea, kwa sababu akiongea huenda akateleza.
Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu yeye anaweza ongea katika hisia.
Mhm.
Ndo sababu unaona wanapoenda hata kulipa mahari lazima wachukue mzee ataongea ili asiteleze maneno.
Mm.
Kwa sababu kijana anaweza fika huko amuulize, huyu msichana unahitaji kuleta pesa, unaweza tosha milioni, aseme hiyo tu.
Mhm.
Basi hiyo kusema hiyo tu inamaanisha umesema Lakini unakuta wakiwa ni wazee, wewe hauongei.
Unatosha. Ehe. Ndio.
Wazee wanaongea kwa niaba yako, ili usifanye hivyo ukakosa heshima ama ukakuta unaahidi kile hautaweza.
Mhm. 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 Ehe.
Ndiposa mtu mwingine aongee kwa niaba yako.
Ehe.
Naam.
Nipate kujua kutoka kwako Mr.
Ndio.
Mamati siku ya leo, pale ambapo unapata mwanaume anakuwa na uoga wa kwenda kutembea kwa kina bibi, ile uhusiano kati yake na wazazi ni kuonesha ya kwamba haikuanza vizuri wakati alikuwa anajulishwa kule, ama itakuwa ni kwa nini basi unapata yule mwanaume atakuwa na ile uoga ya kuenda kutembea kwa kina wazazi?
Ndio. Naam. Ndio.
Ni nani anafaa kuhakikisha kwamba ile uhusiano kati yake yeye na wazazi wa bibi yake, ile uhusiano ilianza vizuri, na ni wakati upi uhusiano unafaa uanze kukua ni uhusiano mzuri, ndio ukifika muda wa baadaye akisikia anaenda kutembea haogopi.
Hana wasiwasi.
Ehe.
Mwanaume huogopa kutokana na msingi wa ndoa vile alivyouanza.
Mhm.
Huyu msichana ulimchukua vipi? Wewe walipeleka mtoto wa wenyewe shule ukamkamatia college ukaenda naye huko. Sasa wakati ambapo unarudi sasa nyumbani, Wewe kwanza ulichukua mtoto wenyewe, mzee alikuwa amelipa school fees, ukamfanya akatoroka college hakumaliza.
Eh.
Sasa hilo ni swali la kwanza utajibu ukienda.
Utajibu au utakanyaga huko?
Unajua maswali hayo unaanza kuyaangalia, unaona. Jambo la pili, haukuenda ukaomba msichana kutoka kwa mikono ya wazazi wake.
Ndio, ulichukua uka
Wewe ulichukua ukapitia huko na ukaandika kabarua kadogo, ukapea makanga mmoja wa gari, ukasema ukifika hiyo stage peana, itafikia mzee fulani. Sasa hujaenda huko. Sasa unapoenda kwa sababu ya kutojua ni nini kitatokea, ndio unakuta mtu akisikia kwenda kwa kina mke na kutegemea na vile alichukua mke, anakuwa na butterflies kwa tumbo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu misingi vile mliandaa. Na inapofika pia kwamba unaenda huko hata kama unataka kuoa mke wao kwa njia safi, unaanza kushindwa kwa sababu sijui kama watakubali. Unajua, umewahi ona mwanaume akiwa anaenda kuuliza mke anataka kuoa, anakuwa na tension, akitoka huko akute kwamba wazazi walikubali, unakuta ana furaha, anasema tulienda wazazi wakakubali.
Wakakubali.
Kwa hivyo sasa huwa inatokana na misingi mlipangaje wakati mlikuwa mlioana, mliuniform wazazi ama hamua kuuniform.
Ndio.
Kwa hivyo wakati huu mnapoenda haujui ni nini kitakachosemwa haswa, iwapo ni mara yako ya kwanza hujawahi kwenda huko. Sasa ni kuenda, unaenda mara ya kwanza, mtu huwa anakuwa na tension nyingi sana. Naam.
Mtu anakuwa na ile uoga.
Uoga upo mwingi kwa sababu hujui mambo ya msingi.
Kwa sababu ya msingi.
Unaweza fika huko wakwambie, oh, tumekuwa tukitafuta mtu aliyechukua mtoto, umejileta.
Umejileta.
Sasa kutokana na hayo yote unakuta huelewi. Ndio sasa hayo yote yanapokusanyika pamoja, na tena unakuta mara nyingi unapokuwa na father in law, kuna wengine ambao unakuta hawakui very free na father in law, kwa sababu kuna father in law wengine ambao anakuangalia pekee, unakuta sasa tati tutaongea nini, hayo maneno unakuta wanashindwa kuwa very free na wao. Kwa hivyo kile kinatakiwa ni kwamba jinsi unavyoandaa msingi wako, ukianza kuenda basi ukute umezoeana na wazazi. Sasa mara ya pili, ya tatu, ya nne unakuta inakuwa rahisi kwenda. Naam.
Haya basi, ndio swali ambalo tunaangazia, na kwa kweli mgeni wetu wa leo ashapata kufika katika studio asubuhi hii. Kwa kweli anaangazia yale ambayo yanafanya watu wengi ama wanaume wengi wanakuwa ni waoga ama wanaogopa kupata kwenda kutembea nyumbani kwa bibi zao ama nyumbani kwa bibi. Na basi kuna wale pia ambao ninafurahia wanaendelea kuchangia katika kipindi siku ya leo katika kurasa letu la Facebook ikiwa ni QTV Kenya, katika SMS inakuwa ni 20505 na vile vile katika Twitter @QTV_Kenya. Kama hujachangia nipatie maoni yako asubuhi ya leo nipate kuiangazia. Ninaona pale kuna Alfred Vibes Ateka anasema haya anko, niko salama, nimewamiss sana wewe na Maureen, wave at me. Hiyo ni yako Mr. Vibes Ateka. Anasema swala la leo hii hutokana na jinsi alivyomuoa bibie. Pili ni yale majukumu yatakayomwandama akizuru kule kwa wakwe wake. Anasema lakini ni muhimu kwa maoni yangu wanaume watembee nyumbani kwa bibi, inafanya uhusiano wenu unakuwa uko sawa. Ninaona Abdul Bari Musa anasema katika kukamilisha methali elimu haina mwisho. Awami Hassan anasema kutoka Kigoma, Tanzania, huo ni ufinyo wa fikira kutokana na kutokuwa na upendo na familia ya bibi. Hiyo ni anasema ni ufinyu wa fikira, kutokuwa na upendo wa familia ama kwa familia ya bibi. Tony Rono Chebotoi anasema wanawake wengi pale nje ndio wanafanya wanaume waogope kuenda kutembea nyumbani kwao. Anasema katika kamilisha methali elimu haina mwisho. Alafu ya mwisho ni ya Engineer Chirchir Ben kutoka Bomet County, anasema sababu ni kuonyesha heshima kwa wazazi wa bibi na kutozoeana na wao. Kuonyesha heshima kwa wazazi wa bibi na kutozoeana na wao. Kuna swala moja ambalo huyo mama pale mtaani amepata kuangazia. Amesema mara nyingi unapata labda mimi ni Mkikuyu na nimeoa kutoka kwa jamii ya Wakalenjin. Na kwa sababu wale ni Wakalenjin, mimi kama Mkikuyu labda ninakuwa na ile uoga ya kuenda kutembea nyumbani kwa bibi, ama kwa sababu mwanaume ni Mluo, ameoa bibi kutoka Ukambani, anakuwa na ile uoga wa kwenda kutembea kwa sababu ya mila na desturi na mambo kama yale.
Ndio. Ndio. Labda mila, desturi, mambo kama hayo.
Mila na desturi zinaweza fanya mtu aogope kwenda kutembea nyumbani kwa bibi.
Mila na desturi zinaweza fanya labda mtu kwa kiwango fulani, lakini kile ambacho kipo ni kwamba unahitaji basi wakati unapoenda kutembea uwe na mtu anayezifahamu zile mila, akusaidie aweze kupa maelezo kabla haujaenda.
Mhm.
Kwa sababu katika mila, wacha niseme kwamba kuna wale ambao husalimii mama mkwe kwa mkono.
Mhm. Ndio.
Mama mkwe unampungia mkono tu. Kuna wale ambao unakuta lazima ameleta mkono.
Mhm.
Sasa iwapo utakuwa kuna zingine hujazifahamu, utakuta labda zitakupiga chenga na watakwambia kwa sababu umesalimia mama mkwe, hiyo ni mbuzi.
Mhm.
Sasa unaambiwa hapo hiyo ni mbuzi, hilo ni deni.
Sasa hiyo ni deni. Kwa sababu tu ulimsalimia na hauko unajua.
Ulimsalimia. Aya, jambo la pili wanakuambia labda shangazi hasalimiwi bure.
Mhm.
Ushasalimia shangazi, mbuzi ya pili.
Mm.
Sasa unaona kwamba kwa sababu ya kutofahamu zile naam.
Kutembea kwako inakuwa sasa ni deni.
Aya, jambo lingine wanaweza kuambia ukienda kwa kina mke huli kuku.
Mhm.
We ushapitia kwa ango, ushatwanga kuku mbili. Akwambia ushakula, mbuzi ya tatu. Sasa unaona kwamba mambo haya yote iwapo hufahamu mila na desturi, kuna yale ambayo bado yatakupiga chenga. Kwa hivyo mtu labda kama ulioa mke, sisemi kwamba sasa uogope.
Ndio. Mhm.
Uzuri ni kupata kuuliza mke wako kwa mfano.
Mhm.
Labda wewe wakati umekuwa kwenu ukiona watu wanapooa na kuoana ama kuoleka, umeona nini kikitendeka?
Mhm. Ndio.
Atakwambia mimi huona mahari, mimi huona jambo hili, huona watu wanakuja kikundi hiki.
Ndio.
Ili kwamba haswa wakati wa kwanza unapotembea kwa kina mke, labda umemuoa ama unataka kumuoa, unaenda kujitambulisha, inahitaji uwe na ufahamu ili mjue mkienda labda mtabebana watu kiasi gani, muende mkiwa na matarajio gani, na mpate kufanya at least mtafute ujumbe kidogo kuhusu muwafahamu kiasi kwamba wanaweza tuuliza nini iwapo tungeenda kwa upande labda wa mahari.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Ndio. Aha. Ndio. Mhm. Mhm.
Je, ama wakati huu ni ule wa kwenda na mahari ama tuende kwanza tuongee?
Mhm. Mhm.
Kuna wengine ambao ukikuta kwamba labda mke labda awe ana mimba, hamwezi mkaenda kuketi mkaongea kikao cha mahari wakati mke ana mimba.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo wazee watawaambia kwamba ngojeni, kwa sababu labda watakwambia umemtoboa jicho, kumaanisha umemtia mimba wewe.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo umemtoboa jicho, ngoja apone jicho kwanza, tutaongea mambo mengine baadaye.
Mhm. Mhm. Baadaye.
Hiyo ni kukwambia kwamba umemtia mimba, ngoja ajifungue kwanza ndio tuweze kuongea mambo mengine.
Ngoja. Ndio sasa tukae chini tuongee.
Sasa wakisema umetoboa jicho, usianze kushangaa ni mtoboa lini na ana macho yote mawili.
Eh.
Sasa lugha za aina hiyo ili upate kuzifahamu ndio muweze kuendelea vizuri.
Eh. Ehe. Ehe.
Naam.
Kuna ndugu mmoja hapa amechangia, anajiita Tony Rono, anasema wanawake wengi ndio wanafanya wazee ama mabwana wao waogope kwenda kutembea nyumbani.
Ndio.
Je, ni nini itamfanya mwanaume aogope kutokana na vile ambavyo bibi yake atamfanya aogope?
Hiyo ataogopa kutokana na vile wewe umemlea vipi huyu msichana.
Mm.
Kwa mfano, kwa sababu iwapo wewe humpiga ama wewe unashinda kwamba unamtesa kila wakati, na huwa anashinda kutuma ripoti kwao kwamba nimechapwa leo, nimegongwa ngumi.
Mhm. Mhm. Ehe. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa wakati unaenda huko ujue ni kikao unakutana nacho, ili wazee wakuulize wewe mbona unashindwa kukaa na mke wako, tatizo liko wapi?
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo kulingana na vile pia mnakaa katika ndoa yenu inachangia kuweza kukuvutia kwenda ama kutoenda.
Mhm. Mhm.
Jambo lingine ni kwamba ahadi ambazo labda umefanya kule, labda ulienda kule mara ya kwanza ukafanya ahadi, sasa unataka kwenda mara ya pili na hujatimiza ile ahadi.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa unakuta unapofikiria ukifika kule alafu ukute ahadi ya kwanza hukutimiza na anti wamekusubiri, mama amekusubiri, ulipeana ahadi hujatimiza.
Mhm. Ehe. Ndio. Ehe.
Sasa unashindwa utaendaje?
Ni kweli.
Na we labda unapenda kupeana, unaweza enda uanze kupeana ingine waseme ango hizi zake ni bure, hakuna kitu huwa anafanya hapa anatimiza.
Eh. Ehe.
Huyu sasa unaanza anaanza kukusoma wakisema huyu ni kuongea tu, huyu hafanyi, huyu neno lake.
Huyu
Sasa na huyu si kusema kutenda, huyu tu ni kusema ili msikie amesema, atawachocha chocha hapa, hakuna kitu atafanya.
si wa kusema na kutenda huyu. Eh, eh, inaishia hapo.
Sasa wanaposema hivyo unakuta kwamba hata we heshima yako inaanza kupunguka, inakuwa ni tatizo.
Eh, inaanza kupunguka na inakuwa ni tatizo. Nipate ni kujua, tulikuwa tumeangazia na kusema kuna wale ambao unapata kwenda kwao kule nyumbani kwa bibi, kuna zile sababu ambazo zinafanya wanaogopa kwenda, labda vile ambavyo walikutana na bibi yake, hawakujulisha wazazi, alituma tu barua iendange, yeye akaingiza bibi kwa nyumba na mambo kama yale.
Ndio. Ni kweli. Naam. Ehe. Akaingiza mke kwa nyumba.
Vile ambavyo mlianzana ama foundation yenu labda haikupelekana vizuri na wazazi wa bibi yako, mwanaume anaweza akafanya nini ili kuhakikisha kwamba sasa ile uhusiano ambayo haikuanza vizuri inaweza rudi ianze vizuri?
Naam. Ni kweli kabisa. Ndio.
Kwa sababu wanaume wengi wanaogopa kwa sababu uhusiano wao Labda haukuanza vizuri, wanaweza wakafanya nini ili ile uhusiano waiboreshe ama waitengeneze irudi vizuri, ndio ile uoga iishe ya wao kutembea?
Au kuanza vyema. Kila ambacho kinahitaji ni kwamba inahitaji basi uhusiano wenu muuweke wazi. Kwa sababu isiwe ni kwamba uliiba mtoto wa mtu na basi haujaenda kufanya utambulisho we mwenyewe.
Ehe.
Kwa sababu wewe ulichukua msichana we mwenyewe, ni wewe unahitaji kuujenga uhusiano huu urejee.
Mhm. Mhm.
Wewe jambo la kwanza uweze kujitambulisha kwamba ni mimi Ango nilichukua msichana wenu, ili wakujue na useme kwamba na tumekaa ama tunaishi na tunapanga hivi na hivi na hivi, na ukubali uulize maswali yale yapo, kwa sababu hayatakosa.
Mm. Ndio. Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa sababu watakuuliza na sasa mnafikiria nini? Utajieleza, ujitetee vile unavyofikiria, alafu urejeshe uhusiano huu.
Mhm.
Wazazi wanapoendelea kuzeeka huwa wanakuwa kama watoto, na mtoto ni kumjua utaweza kumhandle vipi, kumpembeleza vipi.
Mhm. Mm. Ama kumpembeleza vipi? Mhm.
Kwa hivyo ni kupata kujua kwamba wazazi hawa wanahitaji nini.
Mhm.
Haswa wazazi wanapoanza kuzeeka ni kupata tu kujua mahitaji yao.
Ndio.
Upate kujua baba anataka nini, mama anataka nini. Je, kwa kiwango changu naweza kusaidia hadi wapi?
Mhm. Mm.
Na unapooa unafanyika mtoto wa jamii hiyo.
Mhm.
Sasa unakuwa na wazazi wengine, unaongezewa kwako kwa wazazi wengine.
Ehe.
Kwa hivyo wazazi wako wa kukuzaa wanakuwa wazazi wako wa kwanza, wazazi wako wa mke wako wanakuwa wazazi wako wa pili.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo unaanza kujua kwamba hawa wanafanyika sehemu yangu.
Mhm.
Wakati unafanya makadirio yako unawakumbuka.
Mhm. Ndio.
Iwapo utafanya hivyo, utakuta kwamba wazazi hawana tatizo.
Mhm.
Utakuta kwamba wataanza kukupenda, watakuona kama mtoto wao. Utakuta kwamba mawasiliano yapo, hamtakuwa na tatizo lingine tena. Naam.
Wow. Na basi tunafurahia kwa sababu ya wale wote ambao wanachukua nafasi na kuzungumza nasi asubuhi ya leo. Wengi ni wale wanamshukuru Bwana Mamati Patisi na kusema ya kwamba maoni yake ambayo anapata kuchangia hapa katika kipindi yanaenda na kusaidia wanaume wengi. In fact, kuna akina dada wanasema, "Anko, ambie Bwana Mamati aendelee kuzungumza kwa sababu anasaidia sana hawa wanaume tuko na wao hapa nyumbani." Na ninashukuru kwa sababu ya wale ambao wanapata kutazama na kupata kusaidika. Basi swali ambalo tunauliza katika kipindi, tunauliza je, ni kwa nini? Je, ni kwa nini wanaume wengi katika ndoa hawapendi kutembea nyumbani kwa bibi zao? Je, ni kwa nini wanaume wengi katika ndoa huwa hawapendi kutembea nyumbani kwa bibi zao? Ndio swali basi ambalo tunaangazia katika kipindi siku kama hii ya leo. Na basi ninafurahia kwa wale wote ambao wanachukua nafasi na kuweza kuchangia hapa katika kipindi. Unaweza ukachangia kama hujachangia bado katika my Facebook page inakuwa ni QTV Kenya, katika SMS inakuwa ni 20505, na vile vile utanipata katika Twitter. Twitter yangu ikiwa ni @QTV_Kenya. Ukipendezwa unaweza zungumza nami live hapa katika kipindi kupitia nambari yangu ya simu inakuwa ni 0722 200776. Tutakuwa tunapokea maoni zaidi kutoka mitaani tunapoendelea na kipindi, lakini kwa wakati kama huu bado mgeni wetu, mshauri wetu wa leo Bwana Mamati Patisi yuko nasi hapa katika studio, na nina furahia tena sana kwa sababu kuna wengi ambao wanakushukuru, wanasema kwa kweli maoni ambayo unaenda na kuangazia yanaenda na kusaidia wanaume wengi, kwa sababu ninajua kuna wanaume wengi ikifika ni wakati wa kutembea nyumbani kwa bibi inakuwa inaleta tatizo kidogo.
Naam. Asante, nashukuru. Asante kabisa. Hata mwingine anatafuta sababu mkosane ili asiende. Mwanamume tu. Kwa sababu anajua mke wake amepanga, amepanga, amepanga siku ya kwenda, anaanza kusema siku hizi una madharau. Unashinda sasa mke anauliza madharau nimetoa wapi? Kumbe anajaribu mbinu ya kutoenda. Hiyo ni mbinu anataka kutumia ndo aseme siendi. Kwa hivyo na si vizuri kutafuta njia ya kuweza kusuluhisha ili muwe na urafiki wa kutosha katikati ya jamii hizi mbili.
Na unapata na inakuwa ni kwa nini basi unapata mwanaume yeye ikifika ni kwenda kutembea kwao, akina bibi hawana shida, they have no problem.
Ndio.
Is it a man thing?
Ndio.
Unajua inafika mahali unauliza hii ni shida ya wanaume peke yake, kwa sababu ikifika ni kwenda kutembea kwenu kwa kina bwana, bibi hana shida.
Ndio.
In fact anafurahia ukimwambia this weekend tunaenda kusalimia mama na baba, she's very happy.
Ndio.
Hata unaona anafanya ka shopping, anapanga watoto anapanga nguo za watoto.
Ndio.
Lakini ikifika sasa ni reverse, iwe sasa ni mwanaume tunaenda kutembea kwa kina bibi, shida.
Ni rahisi sana wanawake kuadapt kuenda kwa environment yoyote ile.
Mhm.
Na mwanamke, kwa sababu moyo wa mwanamke kilele chake huwa ni ndoa.
Na anapo mwanamke yeyote ambaye ametamani ndoa na akaingia katika ndoa na akakuta kwamba unamtambulisha kwa jamii yenu, huo ndo udhabiti, the stability ya hiyo ndoa.
Mhm. Mhm. Ndio.
Mke ambaye hajatambulishwa kwa kina mume anakuwa na tatizo. Kwa hivyo kila wakati anaposikia kwamba mnaenda kwenu, anajua kwamba naenda kwangu.
Mhm. Mm.
Mwanamke unajua atakuja na atachukua kutakuwa kwake. Hata kama ni nyumba yako atasema hii nyumba ni yangu na hautambadilisha.
Ehe. Ndio.
Kwa hivyo kwenu kunafanyika kwake, anasema mimi sasa naenda kwangu.
Ni kweli.
Sasa akienda kwenu hana tatizo yeye, na hilo ndo husaidia mwanamke.
In fact, ehe.
Mwanamke ambaye kwanza haendi kwenu ataanza kukusumbua, anasema kwa nini hunipeleki kwenu?
Mhm. Mbona hunitambulishi?
Na hiyo pekee mtakosana, utakuta kwamba mnakosana, mbona hamtambulishi?
Ehe.
Lakini mke iwapo tu hata umeenda mara moja kwao, yeye huanza kuridhika, yeye huwa hana tatizo.
Mhm. Mhm.
Lakini iwapo humpeleki kwenu, ataanza kuteta, anasema mbona hutaki twende kwenu?
Mhm.
Kwani hautaki wazazi wako nikae nao? Kwani hutaki ndugu zako niwajue?
Mhm.
Kwa nini? Kule kwenda kwenu mara nyingi kunamfanya anafanyika sehemu ya huko.
Mhm.
Na mara nyingi kwa sababu mke anapoolewa hana tatizo la kuweza kuadapt.
Mhm.
Yeye bora umwambie kwamba wewe ni mtu wa sehemu hii, yeye hufanyika mara moja.
Mhm.
Kubadilisha mwanaume ni ngumu.
Mhm.
Si mwanaume huwa abadilishwi rahisi, hata kama wapi.
Mhm. Mhm.
Mwanaume huwa akienda kule anajua huku si kwetu. Hata ukijaribu kumwambia chukua huku kama kwenu, mwanaume hawezi.
Hawezi.
Atapata fika mahali atajua tu huku si kwao.
Mm.
Mwanaume ako na shida hiyo. Lakini mwanamke kumwambia ukifika hapa chukua huku kama kwenu, hii nyumba ni kama yako, ataifanya yake na hautamtoa. Na ukijaribu kusema kitu anasema hii nyumba ni yangu na usemi kitu. Sasa yeye ni rahisi.
No, no. Lakini unapata kuna incident moja nilipata kusikia pale ambapo unapata yule mwanaume ama yule bwana katika ile ndoa wanapopanga na ndugu na dada za bibi yake wakutane mahali wakachome kanyama,
Naam. Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm.
wajiburudishe, wacheke, hana shida.
Mhm.
Lakini ikifika ni kuenda nyumbani, hawa hawa mandugu ambao wamekutana huku nje wakacheka, ikisemekana sasa anaenda kuwakuta nyumbani mahali wazazi wapo, unaona sasa mwanaume tena hisia zake zinaanza kubadilika.
Mm. Ndio. Mhm. Naam.
Wale wale ndugu tu wa huyu bibi wakikutana kando na nyumbani kwao, he is okay.
Mm. Mm. Ndio. Jambo ni kwamba unajua mnapokutana na ndugu za mke wako au ni watu utakuta labda mko umri sawa.
Mhm. Ehe.
Lakini unapoenda mbele ya baba mkwe, unajua huyu ni baba mkwe, heshima ya kiwango cha juu inastahili.
Mhm. Mhm.
Huyu ni mama mkwe, heshima ya kiwango cha juu inastahili. Lazima ujue kwamba unapoenda kwa mama mkwe unakuta hautaingia kila mlango ama hautaingia kila nyumba na hautapita kila mahali, kwa sababu usije ukamkuta mama mkwe akiwa hali mbaya ama akiwa kona mbaya.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lazima ujue unapelekwa wapi na lazima uulize njia ya kwenda huku ninakokwenda ni wapi.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa sababu ya kukuta kwamba hana ile freedom, anakuwa kwamba lazima ajipange.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na kila mtu atakayekuja kwa lile boma atataka kumsalimia.
Mhm. Mhm.
Anasema nilisikia alikuja, ako wapi?
Ehe.
Anakuja kusalimia aseme, na ujue mimi ndo antia yule msichana ulichukua.
Eh.
Mimi ningeua baba yake hangetoka. Sasa unakuta maswali yale yanakuwa mengi.
Eh.
Kwa hivyo anasema hauniachi hivyo hivyo.
Ehe.
Ukitoka hapa lazima uniache na kaalama.
Eh.
Sasa ile alama utamwacha. Sasa kwa sababu ya kwamba akienda ile attention pia ambayo inakuwa created kwa kina mke, watu wengi, wanaume wengi huogopa attention.
Ndio. Mhm.
Kwamba ukienda sasa wewe ndo macho ya watu wanaona. Kila mtu anapokuja anataka kuona wewe.
Mm.
Kila mtu anapokuja anataka kukusalimia wewe.
Mm. Mm.
Wengi pia huwa hawataki ile attention kabisa. Ndio sababu huwa anasema si wewe ngoje tu sasa lazima tuende.
Mhm.
Hata ndio sababu anasema tukienda hatulali, tunaenda na kurudi.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu vile anaendelea kuchukua muda mrefu ndipo attention inakuwa nyingi, na ndipo pia tumesema kwamba ukienda kwa mke wako huendi kama unaenda kwenu, huendi kama mtu ambaye hajui kila nafasi, lazima uende pia ukiwa umejihami.
Ehe. Mm. Mhm. Mhm. Ni kweli.
Naam.
Hawa akina bibi ama wake ambao wako katika hizi ndoa, kama wanajipata katika hali kama hii, wako na mwanaume ama bwana yao hataki kukanyanga kwao nyumbani, yaani ikifika ni ile mambo.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
In fact hata unapata wanaume wengi ni wale wakisikia ati bibi anapanga kuenda, anawapatia fare, anawafanyia shopping, watoto na yeye anaweka kwa gari,
Mm. Naam, kila kitu anamfanyia. Ndio. Mm. Hata anaweza kuja akufikishe kwa gate, lakini kumwambia ingia, anafunga.
aingi, anapiga U-turn, anarudi.
Mke anaenda kusema by the way, kijana yako ametuleta akatufikisha hapa.
Na ameenda.
Na mama anauliza na ako wapi?
Na ameenda.
Ameenda.
Hawa Wale wake ambao wanajipata katika hali kama hii, wanawezaje pembeleza ama ni nini wanafaa kufanya ili wabadilishe hisia za mzee? Kwa sababu unapata pia wewe kama mke pale nyumbani ama bibi, kuna vile ambavyo unaweza kuzungumza na mzee na kumpembeleza.
Naam.
Ni nini wanaweza wakafanya kuhakikisha kwamba ikifika ni wakati wa kwenda kutembea wanapata mzee wanaenda na yeye?
Jambo la kwanza wacha niwaambie akina mama ama wake wale wameolewa, usilazimishe mume kwenda kwenu. Ukute kwamba unasema kama huendi, wacha kuweka vikwazo mume kwenda kwenu. Mume kwenda kwenu ni hali ambayo unahitaji uweze kuchangia ili mjue unapokuja kwetu ni mambo gani usiwe na wasiwasi nayo. Hilo ni jambo la kwanza. Na mume mwingine anaweza sema, anaweza fika kwenu labda uanze kunisema kwenu kwa watu wa kwenu. Kwa hivyo mambo hayo lazima umuondoe katika ule uoga. Na pia linatakiwa liwe jambo ambalo mnapanga. Kwa mfano, mnaweza tumia mseme holiday moja tutakuwa tukienda kwetu. Hiyo holiday nyingine tunaenda kwenu. Sasa iwapo mtalifanya ni kwamba ni jambo linafanyika liko kwa kalenda, inakuwa rahisi. Mchangie likiwa kwa kalenda.
Ndio.
Lakini iwapo ni jambo ambalo hamtaweka mpangoni, litakuja kuwaletea tatizo kwamba wengi wa wanaume huogopa kutaka kwenda kwa kina mke.
Ndio.
Kwa hivyo iwapo wewe kama mwanamke unahitaji kwamba muwe mkifanya jambo hilo, liweke kwenye mikataba yenu ya kalenda kwamba mwaka huu si tumeenda kwenu, mwaka ujao tutakuwa tukifanya hivyo.
Ndio.
Na tulichukue kwamba hawa ni wazazi wetu, hawa ni wazazi wako.
Ndio.
Na pia mme hutaka ajue kwamba ukiwa kwetu usiwe na wasiwasi, mradi mimi niko. Kukiwa na jambo lolote umtetee mkiwa kwenu.
Ehe. Ehe.
Msiende huko, usiende huko alafu anauliza maswali unamruka.
Unamruka. Unamgeuka.
Unaanza kusema, hey, si ndio huyu nimemleta. Wewe utamtorosha, utaharibu.
Utaharibu.
Mnapoenda mtetee. Mtetee kwa watu wa kwenu, simama na yeye.
Simama na yeye. Ndio.
Sema anakuwa mzuri kwanza nyumbani, lakini sasa mkirudi huku namwambia unajua nilikutetea, wewe nawe prove hiyo kutetewa. Nawe wewe nisiwe na kutetea ya bure, wewe pia jitetee kwa vitendo vya hapa nyumbani.
Nizikwe na kuteteanga tu. Hapa nyumbani. Ehe.
So ukisimama na yeye mama akijue kwamba tukienda kwa kina Jeni ama kwa Njeri ama Nekesa Atieno, utakuta kwamba sina wasiwasi kwa sababu atakuwepo kwa niaba yangu, utakuta kwamba atakuwa na ule uhuru. Lakini iwapo akifika huko unaanza kusema anakuja amechelewa, hey, wacha nikuseme leo nitakusema, hamtakuwa mkienda na yeye.
Kwa sababu unapata wanawake wengi especially wakikosana pale nyumbani, yeye na mume wake, ripoti nyumbani.
Ndio. Ama unakuta ameweka makosa, hakwambii huku. Lakini mkifika huko unaanza kuuliza, kuna wakati Nekesa alipiga simu akasema eti wewe umeanza mambo haya unalala nje siku hizi.
Ehe.
Sasa mzee anaanza kai kulala nje tena imekuja kufika huku. Sasa unaona mambo kama hayo yanafanya kwamba anakuwa very uncomfortable kwa sababu anaanza kuulizwa maswali ambayo anasema na haya mambo si mke wangu angefanya tuyaongelee kule nyumbani. Kwa hivyo usiwe kwamba mume wako akija kwenu ni mahakamani ameletwa ama ameletwa kichinjioni kwamba sasa atamalizwa.
Hapana. Ndio.
Hapana, ajisikia akienda na kurudi anakuta limekuwa jambo la kawaida. Akiwa uhuru hivyo utakuta hata wakati mwingine hata hitaji kukuambia ameenda, hata atakuta utakwambia by the way nilikuwa nyumbani na nilikutana na mama akasema nikusalimie.
Yeye ndio anasema.
Na hata utamkuta na zawadi anasema zawadi hii ni mama alinipatia kwamba niweze kukuletea. Kwa hivyo mambo yanakuwa hivyo kwa sababu mmepata kuzoeshana.
Aha. Wow, maoni mazuri ninakwambia. Kwa hivyo akina dada pale nyumbani mmepata kuelezewa. Kwanza, iweke katika mpango.
Kabisa.
Kama ni mnapanga kuenda, hakikisha ya kwamba hauamkii mzee asubuhi tu.
Auamke asubuhi unamwambia hizo nguo nimeayo ni hapo.
Hatunamwambia by the way, kesho tunaenda.
Unaona hizo nguo nimeayo ni hapo. Umewahi niona nikiayo ni hivyo?
Hapana.
Yaani inakwambia tunaenda kwetu.
Mwanaume atakataa.
Mwanaume
Atasema hapana.
atakataa.
Weka kwenye mpango.
Liweke kwenye mpango.
Alafu pili, hata mkienda nyumbani usionyeshe mzee ya kwamba ukifika kule wewe uko upande ule.
Naam. Simama upande wake. Huyu ni mume wako.
Ehe.
Acha kumwaga mtama kila mahali, unaanza kumsema kila kitu. Kwa sababu mzee anaweza labda hana kashati akaomba kashati.
Ehe. Ehe.
Usiende huko ukasema unafikiri anakuwa na nguo hata hizi.
Ah, ni
Mambo kama hayo huwezi kuyaongea tafadhali. Asante.
Thank you very much Mr. Mamati kwa kukuja.
Karibu sana.
Na by the way, Mr. Mamati unaweza ukampata katika station ya QFM.
Yeah, QFM kuanzia Monday to Friday nina kipindi kuanzia saa 4 hadi saa 5, lakini siku ya Wednesday nina kipindi kinaendelea kuanzia saa 4 mpaka saa 6.
Ehe.
Kwa hivyo leo niko saa 4 mpaka saa 6, although ni Monday to Friday 10 11 10 11 10 11.
Ehe. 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 Ehe.
Tuma ukiwa na tatizo lolote, mimi hupeana nambari yangu ya simu, tuma hapo, tutaongea, tutajadili, kunakuwa na muda mzuri wa kufanya ushauri.
Ehe. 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 Na ni kipindi nzuri, nimeisikiza pale. Bwana Mamati anachukua wakati wake na nafasi yake.
Kupata kushauri yale mambo ambayo unapata kupitia. Kwa hivyo siku ya leo katika QFM hapa mjini Nairobi, najua ni 94.4. Tune pale kutoka mida ya saa 4 hadi saa 6 uweze kukua naye Mamati, ataweza kusuluhisha matatizo ambayo unapata kupitia pale nyumbani.